Ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10 ya simulizi inaitwa Siku Tatu Kabla ya Kifo Chake. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Ahmed Chiriwa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo tulimwona Zaki alikuwa sehemu ambayo hatukuwa tunajua kabisa, na alikuwa na yule kijana ambaye alikuwa amemteka kule katika maeneo ambayo katika sehemu zilizopita tuliona. Na kijana huyu alikuwa uchi wa mnyama kabisa, wakati yeye Zaki alikuwa ndani ya suti ghali kabisa nyeusi, ili hali shingoni mwake alikuwa amening'iniza tai ya rangi nyekundu. Mkononi alikuwa ameshika kisu kirefu ambacho kilikuwa na ndimi kali kwelikweli ambazo zilikuwa zinang'aa. Kilichoendelea, karibu sana tuweze kumaliza simulizi hii nzuri katika episodi hii ya mwisho kabisa, episodi ya 10. Ilikuwa ni siku tulivu kabisa leo. Maandalizi ya wastani kabisa yalikuwa yamefanyika nyumbani kwake na Justina. Viti vichache vilikuwa vimeandaliwa kwa ajili ya sherehe ndogo ya kumbukizi ya mfanano wa siku ya kuzaliwa ya binti huyu Justina. Hadi inafika majira ya saa 10 za alasiri, waalikwa walikuwa wameshafika wengi tu, wakiwemo marafiki wawili wa Masumbuko, wanakwaya wenzake wachache, Maua pamoja na Rozana pia walikuwa wamefika. Shughuli haikuchelewa kabisa kuanza. Kila mtu alikuwa anaonekana kugubikwa na furaha katika eneo hilo. Mama yake na Maua pia alikuwa amefika kwa mwaliko aliyokuwa amepewa na mama yake na Masumbuko, na mwaliko huu ulikuwa na lengo la kukamilisha mpango wao waliokuwa wamepanga. Mpango ambao wao hawakuwa wamefanya chochote zaidi ya vijana wenyewe walikuwa wameshamaliza kila kitu. Kwenye hilo walikuwa naamini kabisa kwamba itakuwa ni fimbo ya kwanza kumfilisha kabisa Zaki Nazari katika mipango yake ya kutimiza zile kafara zake. Watu waliimba ule wimbo maarufu wa siku muhimu kama hiyo wa Happy Birthday to You. Waliimba wakaimba tena na tena, na walikuwa wanachagiza na makofi pia. Lakini wakati shughuli hiyo ikiwa inaendelea, mama yake na Masumbuko hakuwa na raha kabisa kutokea mwanzo. Alikuwa amefanya mialiko miwili ambayo akilini mwake alikuwa anakumbuka vizuri kabisa, na alikuwa amefanya mialiko hiyo kwa makusudi kabisa maalum. Makusudi hiyo ilikuwa ni kwamba mara baada ya shughuli hiyo ndogo kuisha, kuwa na kikao kidogo kizito cha wazazi hao watatu, yani mamake na Masumbuko, mama yake Ana pamoja na mamake na Maua. Kikao ambacho zaidi ilikuwa ni kuzungumza ni namna gani wangeweza kutekeleza mpango wao na kumwangusha kabisa Zaki. Sasa mpaka shughuli ile inafika pale, mama yake na Ana hakuwa ameonekana kabisa. Walipofika muda wa kulishana keki, hapo ndipo mamake na Masumbuko alikufanya maamuzi. Kwanza kabisa alikula keki yake ambayo alikuwa amelishwa na binti yake Justina, na kisha alitoka kando na kisha kumpigia simu shoga yake mama Ana. Telesia, vipi tena, kwa nini hujaja kwenye mpango wetu sasa? Aliuliza vile mamake na Masumbuko mara baada ya simu ile kupokelewa. Sauti tulivu ambayo ilikuwa imeshapambana na machungu mengi sambamba na vilio kadhaa ilisikika ikiwa inazungumza upande wa pili wa simu ile. Yaani Ana tangu alipoondoka jana usiku hajarudi mpaka sasa hivi, sina raha kabisa. Ati nini? Mamake na Masumbuko alistaajabu kweli kweli. Ile ilikuwa ni zaidi ya hofu. Aligeuka tu na kumtazama mtoto wake Masumbuko ambaye muda wote alikuwa na Maua karibu. Kwa ukaribu ule ni wazi kabisa kwamba vijana wale wawili walikuwa na jambo lao ndani ya sherehe ile. Alihamisha macho yake kutokea kwa vijana wale wawili na huku alikuwa anatokwa na maneno ya mshangao. Mungu wangu, sasa itakuwaje? Na maana kwamba tutafeli mpango wetu, na hali kama hii itatuandama siku hadi siku na miaka yote. Dunia imeniangukia kabisa mimi Teo. Hatima ya dhambi zangu zote naiona hapa. Nadhani hili ndio litakuwa ni funzo kwa yote atakayepata historia kama hii. Sijakuelewa na maanisha kitu gani mama Ana? Aliuliza vile mama yake Masumbuko. Nimeanza kuhesabia siku kuanzia jana, nitahesabia mpaka siku ambayo nitapata hatima ya jambo hili. Sitaki kabisa kukushtua rafiki yangu. Kitu pekee ambacho napenda kukutakia ni kwa sasa na utulivu tu, ili kusudi tufanikishe huu mpango ambao sasa nauona kabisa umekuja kwa njia ya tofauti kabisa. Bado unanifumba, unajua mama, na sikuelewa kabisa unazungumza kitu gani.
Alikuwa anazidi kuchanganyikiwa zaidi mama yake na Masumbuko. Mpango wetu ni kweli kabisa utakamilika, lakini sasa kwa njia ile ambayo kila mmoja wetu hakuitegemea kabisa. Asili haiachi asili yake mama Masumbuko. Kwa hivyo ile kusudi asili kuipoteza asili yake na kuiua asili yake, kitu ambacho nilichokuwa nataka kukisahau kabla sijakuaga na kukutakia siku njema na sherehe njema ya kumbukizia mfanano wa siku ya kuzaliwa binti yako Justina. Aliweka pumzike vile mamake na Ana. Mama Masumbuko alibaki alikuwa mithili tu ya mtu aliyechoma na sindano ya ganzi ya moyo. Kinywa kilikuwa wazi kabisa, ili hali simu yake bado ilikuwa sikioni akizungumza na mamake na Ana. Kwanza kabisa, barabara ya sherehe msiweke kikao chochote kile na hawa mpaka nitakapomaliza kuhesabia siku. Alizungumza vile mama Ana na kisha alivuta pumzi kidogo na kuendelea kuzungumza. Ana amesema kwamba niufikishe ujumbe huu siku ya leo ambapo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa wifi yake. Amesema kwamba anampenda sana Masumbuko na hakuwahi kabisa hata kumchukia. Aliniomba haya maneno nimfikishe Masumbuko yeye mwenyewe na mimi mwenyewe. Lakini kuna nguvu za ajabu sana zinaniwinda na usalama wangu kwa sasa ni kukaa ndani peke yake tu. Nguvu ambazo hatuwezi kabisa kuziona mimi ama nyinyi zaidi ya hisia zangu tu kunitaka nifanye kama hivi. Kukaa ndani nguvu. Lakini sijamaliza kuzungumza mama Masumbuko. Alizungumza vile mama Ana na kwa alikuwa anakata kauli ya shoga yake mama yake na Masumbuko, na kisha aliendelea kuzungumza. Masumbuko na maumivu yote ambayo amepitia. Lakini Ana anasema kwamba alikuwa anajua kama mpenzi wake alikuwa anaumia sana. Ila ni fumbo ambalo hata mimi pia nimefumba mama Masumbuko. Kauli yake ya mwisho kabisa kabla hajakivuka kizingiti cha mlango wa chumbani mwake, ikiwa ni kabla ya kutoka chumbani humo na kuniaga akiwa anaondoka na kuniacha nikiwa na bunga tu mithili ya bomu mchana wa jua kali. Kauli hiyo aliyozungumza ni kwamba mama, mwambie Masumbuko nampenda sana na sijawahi kabisa kumchukia. Hilo ndio alilozungumza mara ya mwisho. Sasa inakuwa vipi jamani, na ni kwa nini unasema kwamba nguvu ya Zaki? Unasema kwamba nguvu ya Zaki na kuinda na usalama wako ni kukaa ndani peke yake. Kwa nini unasema hivyo? Aliuliza vile mamake na Masumbuko, na huko alikuwa ni mnyonge kweli kweli. Na kupatia siri hii mama Masumbuko, siri hii tunze mpaka mimi nitakapomaliza kuhesabia siku. Siri hii ndio ufunguo wa kuziondosha nguvu za ajabu ambazo zinatuua kwa siri. Ni siri gani hiyo? Mama yake na Masumbuko aliuliza vile kwa kihoro kweli kweli. Thamani ya mtu ni upendo kwa watu wake. Mwanajeshi ambaye anakwenda kufa vitani kwa sababu ya kuwaokoa wenzake na kifo, huyo ndio shujaa. Alizungumza vile mamake na Ana, na kabla mamake na Masumbuko hajadakia kwa swali, mama huyo alimalizia. Usinitafute kabisa mimi, nitakutafuta mwenyewe nitakapomaliza kuhesabia siku, sawa? Alizungumza vile mamake na Ana, kisha alikata simu na kumfanya mamake na Masumbuko kuwa kama nguzo fupi ambayo hii haikuwa na faida iliyosimikwa ardhini katikati ya mandhari mbele ya kasri. Kama isingelikuwa sauti ya mwanamke kumtaka shughulini, huenda mamake na Masumbuko angesimama pale na kuzama ardhini kwa namna ambavyo ardhi ingeshindwa kabisa kumbeba kwa uzito wake wa kusimama kwa muda mrefu. Alibaki alikuwa ameduaa tu mamake na Masumbuko mara baada ya kuzungumza na shoga yake mamake na Ana. Jamani, mimi natumia nafasi hii ya sherehe ya mdogo wangu, sherehe ya kusherehekea mfanano wa siku yake ya kuzaliwa, kueleza jambo langu la msingi pia. Alizungumza pale Masumbuko na huku alikuwa amemshika mkono Maua. Justina ni kama alikuwa anajua kile ambacho kaka yake Masumbuko alikuwa anahitaji kuzungumza. Muda wote sura yake ilikuwa imepamba tu na tabasamu zito, na huku mkono wake ulikuwa juu ya kasha ambalo lilikuwepo mezani. Lilikuwa ni kasha ambalo lilikuwa wazi, ambalo hili halikufungwa kwa bahasha. Kwa hivyo picha ya simu janja juu ya kasha hilo ndio pekee iliyomfanya Justina kuwa na furaha muda wote. Ilikuwa ni zawadi ya kitu ambacho Justina alikuwa anakiota muda wote kwamba awe nacho. Marafiki zangu, wazazi wangu, hasa mama yangu mzazi na mzazi wangu wa pekee, mama yake na Maua, pamoja na wageni wetu wote wachache tulioalika hapa leo. Leo hii nilikuwa napenda sana mshuhudie tukio kubwa sana la kumtambulisha mpenzi wangu mpya, lakini pia mumshuhudie vile ambavyo nakwenda kumvisha pete ya uchumba siku hii ya leo. Umati ule mdogo wa watu walilipuka kwa hoi hoi na vifijo. Kelele za furaha za kutoamini kabisa zilisikika.
Mama yake na Masumbuko alipiga makofi na huku sura yake ilikuwa kwenye furaha. Ilikuwa ni furaha ambayo ilikuwa imeingiliwa tu na maneno ambayo yasiyoeleweka kutokea kwa rafiki yake huyo mamake na Ana. Ile ilikuwa ni siku mbaya kweli kweli kuwahi kutokea katika maisha yake. Ingawa ilikuwa ni siku ya pekee kwa kuiona furaha ya binti yake na kijana wake, lakini mwanga mwenzake alikuwa wapi muda ule? Alikuwa hayupo kabisa pale mama Ana. Hakuwa anatakiwa kabisa kumtafuta hadi siku ambayo atakuwa amemaliza kuhesabia siku kama ambavyo yeye mwenyewe alikuwa amesema. Kuhesabia siku zipi? Lilikuwa ni balaa zito kweli kweli, na kamwe lisingeweza kabisa kumpatia furaha kamwe. Ataipata vipi furaha kwa hali kama hiyo? Ngurumo kali za radi zilikuwa zimetanda siku hiyo. Kiza kilikuwa ni kikubwa kweli kweli. Mwanga mkali uliokuwa ukitangulia kabla ya zile ngurumo za radi ulikuwa ukipenya mpaka kwenye mfuko wa uzazi wa mamake na Ana. Kila mwanga ule ulipokuwa unamulika alikuwa anajihisi maumivu makali kweli kweli chini ya kitovu, ili hali woga pia ulikuwa umemtawala mama huyo. Alikaa kimya tu na huku alikuwa amejifumbata kwenye pembe ya kitanda. Alikuwa ameshika kitambaa chake cheusi cha kujifunga kichwani. Nywele zake timtimu zilikuwa zimemchora katika umbo la mwanamke ambaye huyu alikuwa amechanganyikiwa. Alikuwa amejawa na mawazo, na mengi ya mawazo hayo ilikuwa ni maulizo ya wapi binti yake Ana alipokuwepo. Alikuwa hajamuona yeye wala kumuona yule shetani mtoto akija kumfuata wala kumleta. Hilo kusema kweli lilikuwa linazidi kumchanganya kweli kweli mamake na Ana. Kumbukumbu ya kauli ya mtoto wake Ana ilikuwa inapita kichwani mwake. Ilikuwa ni kumbukumbu mbaya kabisa ambayo hii laiti kama angekuwa na uwezo angeweza kuizuia kabisa isimjie akilini mwake. Lakini hakuwa anaweza kabisa. Kumbukumbu ile ilikuwa inamjia kila ambapo ilikuwa inataka yenyewe. Wakati yeye akiwa anawaza hayo yote, Ana yeye alikuwa katikati ya chumba ambacho kilikuwa kinamtisha. Chumba hiki kilikuwa kimetawaliwa tu na rangi nyekundu tupu, na huku kilikuwa kinanukia marashi makali kweli kweli. Ngurumo za ajabu ajabu mithili ya zile ngurumo za mtu anapoishiwa kauli na kusubiria roho kuchomolewa tu kwa lugha nyepesi, na ngurumo za mtu aliyekuwa katika uhai wa mauti zilikuwa zinamtoka tu binti huyo Ana. Kulikuwa na mvumo wa upepo ambao huu ni kama mtu alikuwa anapiga miruzi ndani ya kile chumba. Sauti mbaya ya paka ambaye alikuwa analia kama alikuwa anataja jina lake. Sauti nyepesi ya bumu na vilio vya watoto wachanga. Vyote vilikuwa vinasikika vyema kabisa masikioni mwake Ana. Alikuwa amevishwa gauni jeupe angali akiwa amejinamia tu kwa uoga mkubwa. Mwili wake wote ulikuwa ukimtetemeka kwa hofu kubwa kweli kweli Ana. Akiwa katikati ya mashaka na hofu kama hivyo, mlango wa chumba ambacho alikuwemo ulijifunga wenyewe. Haraka sasa alinyanyua sura yake na kisha kutazama upande wa pili katika ule mlango. Giza lilikuwa ni zito kwa upande ule, na kama hakukuwa na kitu chochote kile hivi. Sauti za mgongano baina ya sakafu na kiatu kilichokuwa na soli ngumu ulikuwa unasikika masikioni mwake Ana. Mara akaona mtu alikuwa anaingia mlangoni pale, na huku alikuwa amevaa suti nyeusi na tai nyekundu. Alikuwa anaonekana kama alikuwa ni mtawala wa himaya fulani ama tajiri mkubwa tu na mtu mwenye mamlaka makubwa katika eneo hilo. Sura yake ilikuwa wazi kabisa kwake. Ingawa sasa sura hii ilikuwa inatisha kiasi unaweza kudhani kwamba labda ilikuwa imeungua kwa moto. Sura ilikuwa imebabuka kweli kweli na macho yake yalikuwa yamebadilika rangi kutoka kwenye rangi yake ya kawaida na kuwa rangi nyekundu kabisa, ambazo hizi zilikuwa zimechanganyikana na weusi. Mtu huyu alikuwa na kucha ndefu na nywele hakuwa nazo kichwani, na kichwa chote kilikuwa kimebabuka kabisa. Mtu huyu hakuwa mwenyewe. Alikuwa anamvuta mtu mwingine ambaye huyu alikuwa uchi wa mnyama kabisa. Na mtu yule alipoyagarisha macho yake na Ana, mng'ao wa macho yake uliongezeka na huku alikuwa anachama kinywa chake. Meno marefu ya mbele yalikuwa yamejitokeza. Hakika alikuwa anatisha mno kumtazama. Hata hivyo Ana hakushindwa kabisa kuendelea kumtazama, na kila ambapo alikuwa anamtazama ndipo ambapo alikuwa anazungumza na moyo wake pia. Nakufa leo. Najua kabisa kwamba leo ndio siku yangu ya kufa. Alikuwa anawaza vile mwenyewe maskini ya Mungu Ana. Mwanga mkali ulikuwa unamulika nyumbani kwake na Ana kwa wakati ule ule pia. Mama yake aliyekuwa bado tu hajalala alikuwa anazidi kupata wasiwasi na uoga, na huku alikuwa anang'ang'ania kile kitambaa cheusi ambacho kwenye pembe ya kitanda kulikuwa na fundo ambalo hili lilikuwa limehifadhi pete ambayo alikuwa ameiacha mwanae. Huku mambo ya ajabu yakiwa yanaendelea, na kumbe yule alikuwa ni Zaki Abushiri Danzar. Zaki alikuwa anamburuza yule mtu hadi upande wa kushoto mwa Ana kwenye pembe ya chumba kile. Alivua nguo zote na kubakia uchi wa mnyama kabisa.
Zaki hakuwa anatazamika. Alikuwa ni kiumbe wa ajabu kabisa mwenye mwili mbaya usioweza kabisa hata kutazamika. Sehemu zake za siri ambazo zilikuwa zimesimama wima zilikuwa ni kubwa kuliko kawaida. Moyo ulikuwa na mwenda mbio kwelikweli. Ana asijue kabisa kile ambacho kilikuwa kinakwenda kufanyika kilikuwa ni kitu gani. Na sio kama alikuwa ajui ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika pale. Alikuwa anajua vizuri kabisa Ana. Natimiza ahadi yangu na nakwenda kutimiza makubaliano yangu. Lakini sijui kabisa hapa nitafanywa kitu gani. Ama sijui kabisa kama nitakufa kifo cha namna gani. Alikuwa anazidi kuanza vile Ana wakati akiwa anaendelea tu kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea mahali pale. Njoo mkuu wa nguvu katika utawala wa dunia hii. Na kuita mimi kijana wako na mtu pekee mwenye uwezo wa kukuita. Najua siku zote nilikuwa nikizungumza na wewe ukiwa mbali, lakini sasa nataka uje kwa sababu utawala huu ni wako. Tunakwenda kwa watu wenye nguvu na mamlaka makubwa katika dunia. Alikuwa anazungumza vile zake na kisha akaunguruma kwa sauti kali mithili ya radi. Ana alipiga yowe kali kiasi kwamba aligeuka na kisha kumtazama. Zaki alishika kwa sauti kali tu. Ana alikuwa hana uwezo wa kukimbia, kuzungumza kwa sauti wala kujibizana tu na mtu yule. Ingawa alikuwa na uwezo wa kuzungumza na nafsi yake mwenyewe tu na kuona kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwenye kile kiti ambacho alikuwa amekaa hakuwa amefungwa kamba, lakini hakuwa anaweza kabisa hata kujitikisa mwenyewe. Oh, thamani ya maisha yangu. Ewe malikia wa uhai wa utajiri wangu, leo hii ndio siku ya kusherehekea mapenzi yetu kama ambavyo niliwahi kukuambia wakati na kuvisha pete ya uchumba. Maana leo ndio siku yetu pekee kabisa kwa ajili ya kushiriki tendo pamoja. Alizungumza vile zake kwa sauti yake mbaya na kali. Ana aliogopa kweli kweli. Aliyashusha macho yake sehemu za siri za mwanaume huyu wa ajabu. Alikuwa anatamani sehemu zake za siri ziweze kuziba pale pale na kuwa ngoma mithili ya ukuta wa gereza kuliko hata kuingiliwa na mwanaume huyu ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na sehemu za siri za ajabu kama zile. Ana alimshuhudia Zaki alikuwa ananyanyua upanga wake juu. Ule upanga makisu ambacho kilikuwa na ncha kali zilizokuwa zinang'aa, na kisha kwa nguvu kubwa aliushusha shingoni kwa mtu yule ambaye alikuwa uchi. Damu zikaruka pale pale, maskini ya Mungu. Haraka sana Zaki alizikinga na kisha ziliingia kwenye glasi ya chupa mpaka ikafika nusu na kisha akaweka kando. Njoo sasa mfalme wangu, alizungumza vile Zaki kwa sauti ile ile. Sauti zile za ajabu zikaongezeka na kisha kwenye kona ya chumba kile aliibuka kiumbe wa kutisha ambaye alikuwa na pembe ambazo zilikuwa zinavuja damu. Kiumbe kile kilikuwa na macho mabaya ya kutisha. Kilisimama karibu na yule mtu ambaye alikuwa amekata kichwa, akaanza kunyonya zile damu zote. Na kwa wakati ule Zaki alikuwa amenyanyua tu mikono yake juu na huku mkono wake mmoja ulikuwa na ule upanga. Mara baada ya kiumbe kile sasa kumaliza kunywa ile damu na kuacha mwili ule ukiwa umekauka mithili ya ubao, alikaa kwenye kiti kikubwa cha pembeni na huku alikuwa anabadilika taratibu mpaka kuwa kama Zaki kabisa. Walikuwa wanafanana kabisa wale watu wawili, lakini tu mmoja alikuwa ni kijana na mwingine alikuwa ni mzee. Wote walikuwa na tisha kweli kweli, lakini huyo mzee alikuwa na tisha zaidi, kwani sura yake ilikuwa imejaa damu nyingi kweli kweli. Fanya kazi yako sasa, tumalize sadaka yetu, alizungumza vile huyo mzee wa ajabu kweli kweli kwa sauti yake ya mkoromo, na huku mvuke mwingi ulikuwa unatoka mdomoni mwake na radi hazikuacha kabisa kupiga huko angani. Zaki alimuongoza Ana bila kumgusa, ni kama mtu ambavyo anaongoza runinga kwa remote. Akaziondosha nguo zake katika mwili wake vile vile. Alimlaza kwenye sehemu ndogo ya chini ambayo hii ilikuwa imetandikwa kwa tandiko jembamba jekundu. Alimlalia kwa juu na kisha kwa nguvu akamwingilia. Sauti moja kali ya maumivu ilimtoka Ana, maskini ya Mungu. Ilikuwa ni sauti ambayo ilijaa ndani ya chumba kile. Zaki alitoka kwa kasi akiwa kama nafsi nyingi kabla ya kusimama akiwa na glasi mkononi. Ilikuwa ni glasi ile ambayo ilikuwa na damu nusu. Alikinga damu ile nyingine ambayo ilikuwa inatokana na bikira ya Ana kuondoka, ikaingia kwenye glasi kwa kiasi fulani, na kisha alichukua upanga ule ule na kisha kukitenganisha kichwa cha Ana. Nafsi ya Ana ikiwa kwenye vazi jeupe ilikuwa inatoka katika mwili wake. Maajabu ndiyo yalianzia hapo sasa. Nafsi ile ilisimama kwenye kona nyingine kabisa ya kile chumba. Ilikuwa na watazama tu wote kwa wakati mmoja. Ana alikuwa anamshuhudia yule mzee alikuwa amejinamia tu na huku alikuwa anatokwa na damu nzito kichwani mwake, angali akiwa na unguruma mithili ya nguruwe pori. Zaki alivua ile pete ya Ana kwenye kidole chake na kisha alitazama kwa karibu.
Aligumia tu na kisha alisita kidogo, lakini hakubakia kwenye kusita sana. Aliitumbukiza ile pete kwenye ile glasi iliyokuwa na damu kabla ya kwenda kuiweka kwenye kona juu ya fuvu la kichwa kikubwa ambacho hiki hakikuwa kinajulikana kabisa kilikuwa ni kichwa cha mnyama gani. Alimshuhudia Zaki alikuwa anazivaa nguo zake kwa njia ya ajabu, na sasa mvua kubwa ilikuwa imeanza kuanguka huko nje. Saa ya ukutani ndani ya chumba chake ilimwambia kwamba bado ilikuwa ni mapema. Ilikuwa ni saa 5:05 hivi za usiku. Mvua ile walau ilianza kumpunguzia hofu mamake na Ana kidogo, akawa sasa anajilaza kitandani mwake, lakini kile kitambaa alikuwa amekifunga kichwani mwake. Alifanikiwa kuzifunga zile nywele ambazo zilikuwa wangu wangu. Alishusha pumzi nzito na kulitazama dari. Kabla mwili wake haujakauka pale chini, Ana alimshuhudia ule mzee wa ajabu alikuwa anainyanyua sura yake na kisha kuitazama ile glasi iliyoko kwenye pembe ya juu ya fuvu la kiumbe ambacho hiki kilikuwa hakijulikani kabisa kilikuwa ni kiumbe gani. Marejesho kwenye maisha ya kawaida kama nyota yake anavyotaka. Umesahau? Aliuliza vile huyo mzee. Zaki alitikisa kichwa na kisha kukataa. Maana yake ni kwamba alikuwa amekumbuka alikuwa anatakiwa kufanya kitu gani. Ndiyo nyota yake ilikuwa inataka sadaka itolewe kwa njia kama hii. Umwingilie na damu ya bikira yake ichanganywe kwenye sadaka na kisha sote tuinywe. Ile nguvu ya maisha yako ikiwa ndani ya sadaka ile, kisha ndipo itoe na kuivaa cha ndani. Na ndipo sasa tutakuwa ni wanadamu wa kawaida na kuwa na nguvu ya pesa sasa. Tutakuwa na nguvu ya mamlaka pamoja na mali pia. Kinyume na hapo, alinyamaza tena huyo mzee na kisha kwa sauti kubwa alizungumza, na huku alikuwa anazidi kufuka mvuke mdomoni mwake utadhani tanuru la mkaa. Kinyume na hapo ni kwamba kila kitu kitakuwa kimeharibika na tutaishi katika pande chafu za ulimwengu. Maelezo nafikiri unayakumbuka vizuri. Ana sasa alimshuhudia Zaki alikuwa anazungusha mikono yake kwa namna ambayo isiyowezekana kabisa. Kulionekana nguvu fulani zilikuwa zinatokea kwenye tendo lile la kuzungusha mikono ile. Alishuhudia mwili wake ulikuwa unanyanyuliwa juu na Zaki akawa anazungumza. Sasa wewe ni mfu utakayekufa katika dunia yako. Nenda ukaishi katika ulimwengu wako mpaka siku itakapohitajika roho yako kwa imani yako. Lakini wakati Zaki akiwa anazungumza hayo bila kujua kwamba kumbe ile nafsi ya Ana pale kwenye kona ilikuwa imechukua damu ile kiasi na kisha kuimwaga kwa kiasi fulani katikati ya miguu yake akiwa amesimama pale pale. Moshi mwepesi ukafuka na kutoweka, na sasa akawa anazungumza sambamba na Zaki. Nilijiahidi mwenyewe katika usingizi wa nafsi. Niliahidi nguvu yangu ya asili, hasa mara baada ya kujiapiza hapo kabla kwamba ningemjua muuaji wa babangu aliyeziba ndoto zangu, basi ningemuua. Pale pale nikapewa nguvu za ajabu, nguvu ambazo nilitakiwa kufa mwili kwa kuwa tayari nilishakupatia moyo wangu bila kujua. Nikamtesa Masumbuko kwa maumivu makali ya moyo. Nilimwacha ghafla, lakini baadaye nikampatia ujasiri na nguvu ya kunisahau kabisa, nikimkutanisha na mwanamke mrembo zaidi yangu mimi. Yote niliyaona na kuyatenda mimi mwenyewe. Nilikuwa naumia sana ndio, lakini sikuwa na namna zaidi ya kukubali tu ili kusudi kuondosha utawala huu. Ilishindwa kumaliza kuendelea kuzungumza ile nafsi ya Ana mara baada zake kuutupa ule mwili kwa nguvu ya ajabu. Mwili ule ulikuwa unasafiri kwa kasi, wakiwatazama tu namna ambavyo ulikuwa unatolewa nje ya himaya ile. Haraka sana Zaki akaitoa ile glasi ya damu na kisha kuinywa damu kwa kiasi chake. Alitoa sauti ya raha kwa radha ya kinywaji kile na kisha akampatia ule mzee. Mzee yule naye sasa akanywa kidogo ile damu na kisha aliweka ile glasi pembeni kwa nguvu na kisha kutazama ule mwili ambao wao walikuwa naamini kabisa kwamba ungepotea mara baada ya kutupwa nje ya himaya yao kwa nguvu zao za ajabu. Lakini kumbe ukweli ni kwamba ule mwili haukupotea, na walishuhudia walikuwa wanatua chini na kupiga goti mithili ya mwanariadha ambaye huyu alikuwa kwenye maandalizi ya kutaka kukimbia. Ilikuwa ni mara baada ya ile nafsi ya Ana kuingia ule mwili tena kwa kasi ambayo haikuwa inaweza kabisa kumithirika. Lilikuwa ni kosa sana kusema kweli. Watu hawa walikuwa wamefanya kosa bila kujua kwamba Ana kumbe alikuwa amekuja katika maisha zake kwa makusudi kabisa ili kusudi kulipa kisasi. Hebu itoa hiyo pete kwanza kwenye glasi. Alifoka vile huyo mzee ambaye alikuwa ni Abushiri baba wa Zaki. Zaki alipoitoa tu ile pete kwenye glasi, Ile pete ilikuwa ni nyeusi na ilikuwa inamung'unyika mithili ya jivu ambalo limeloana. Tumekwisha hapa, alizungumza vile kwa kushtuka kweli kweli huyo mzee, na huku alikuwa anashuhudia ile pete ilikuwa inasagika mkononi kwa Zaki. Zaki alipiga kelele kali kweli kweli, kisha aligeuka na kuwa kiumbe wa ajabu sambamba na yule mzee pia. Kimbiza hiyo nafsi ufu na uhakikishe unaitia mkononi mwako kabla haijaachana na huo mwili hapo. Ukichelewa tu ikaachana na huo mwili. Hakikisha unayajua maneno ambayo aliyazungumza binti huyu katika ulimwengu wetu sisi. Hii ilikuwa ni vita mwanangu. Ilikuwa ni vita hii. Alizungumza vile kwa uchungu mkubwa kweli kweli mzee yule. Jumba hili la ajabu likatikisika. Ni kweli kabisa ile ilikuwa ni vita kubwa, na ilikuwa ni vita ya kulipana visasi. Zaki alichomoka mbio na kuanza kufukuzana tu na ile nafsi katika mvua kubwa. Wanasema kwamba siku ya kufa nyani miti yote huteleza, na kama vile ilivyo mbio za sakafuni huishia ukingoni. Wanasema kwamba siku ya kufa nyani miti yote huteleza, na kama mbio za sakafuni huisha ukingoni, ni mbio za Zaki Abushiri Dazari. Ilikuwa ni mara baada ya kufukuzana wakiwa katika maumbo ya ulimwengu wao, kama yule mzee alivyokuwa amesema kabla Ana kubadilika ghafla na kuwa umbo la binadamu wa kawaida, akiwa amemwacha adui yake kwa umbali mrefu sana. Mabadiliko yale Zaki hakuwa anayajua kabisa. Alikuja kuyajua akiwa amechelewa tayari. Ana alikuwa na lengo la kujiua katika kifo cha kutambulika ili kusudi kuweka mambo katika usawa. Na wakati ule vita yake Ana ilikuwa mbioni kabisa kumalizika kwa hatua ndogo kabisa iliyokuwa imebakia. Gari iliyokuwa inaendeshwa kwa kasi katika barabara kubwa katikati ya jiji la Mwavangero ilikuwa kwenye mpango wake. Zaki alimuona Ana alikuwa anajiingiza barabarani. Haraka aliongeza kasi kusudi kulibadilisha mwelekeo lile gari ama hata kulipindua kabisa. Hapo ndipo sasa ile maana ya siku ya kufa nyani ilipojidhihirisha wazi kabisa. Zaki alikuwa amechelewa. Misuguano mikali ya gurudumu za gari pamoja na barabara ya lami iliyotota kwa mvua mara baada ya dereva wa gari hiyo kupiga breki kali hazikuzaa matunda kabisa. Kishindo kikubwa kilisikika mara baada ya sehemu za mbele za gari hilo kukutana na mwili wa Ana ambao huo ulikuwa umejilengesha wenyewe. Zaki alipiga makelele makali kweli kweli ya kushindwa kabisa mara baada ya kuishuhudia nafsi ya Ana ilikuwa inatoka mwilini mwake na kupotelea kwenye anga ile ambalo lilikuwa limegubikwa na mvua kubwa ya kustaajabisha. Kelele hizo za Zaki zilipelekea lile gari kuyumba na kuseleleka vibaya mno kwenye lami kabla ya kujitia mtaroni. Ilikuwa ni ajali mbaya kweli kweli ambayo hii haikuacha mtu akiwa hai. Kitu ambacho kilikuwa kimesaidia ilikuwa ni simu za marehemu wale wa ajali ile. Usiku ule ule pia mamake na Ana alipokea simu. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amejitambulisha kama shuhuda wa ajali ile mbaya mjini. Alisema kwamba alikuwa amejitahidi kweli kweli kuitafuta nambari ile kwa taabu, mara baada ya kuikuta simu ile kwenye mkoba wa ngozi wa msichana mmoja. Simu ambayo ilikuwa imepasuka kioo chake, kwa hivyo ni bahati tu kuikuta ikiwa bado ina uhai na kuweza kufanya kazi japo kidogo. Mtu huyu alisema kwamba mara baada ya kutafuta alipata kuona namba ambayo hii ilikuwa imeseviwa katika simu hiyo kwa jina la mama yangu kipenzi. Shuhuda huyo akasema kwamba binti ambaye alikuwa na simu hiyo alikuwa ni miongoni mwa marehemu waliohifadhiwa kwenye hospitali jijini mara baada ya ajali hiyo mbaya ya gari kutokea. Mama Ana alipiga alama ya msalaba mara baada ya kukatika kwa simu ile, na kisha akaja kunyata tena kwenye kitanda kile akiwa anahesabia tu masaa. Hesabu zake za kuhesabia siku zilikuwa zimekamilika. Simu ya mamake na Masumbuko iliita asubuhi na mapema kabisa. Haraka haraka mama huyu alipokea simu ile mara baada ya kumtambua mpigaji alikuwa ni nani. Halo shoga, vipi, mbona asubuhi asubuhi kama hivi? Aliuliza pale mamake na Masumbuko, na huku alikuwa na wasiwasi mkubwa. Lazima awe na wasiwasi mamake na Masumbuko, kwa sababu ile kauli ya shogake ya kwamba simtafute mpaka atakapomtafuta mwenyewe ilikuwa bado inazunguka katika kichwa chake mamake na Masumbuko. Jana usiku wa saa 5:30 ikiwa bado ni siku ya Jumamosi, nilimaliza kuhesabia siku zangu. Sauti ilikuwa ni kavu kabisa, ambayo hii ilikuwa inaonekana kulia vya kutosha na kukinai. Aya basi, naomba nipatie maana yako sasa. Napata mashaka sana shogangu, jamani, unajua hilo. Ana amepoteza maisha shogangu. Ana amefariki na mazishi yake ni leo hii hii. Sitaki kabisa kukawia kwa sababu sina muda mrefu. Tafadhali nakuomba sana uje kunisaidia kwa sababu sina nguvu tena ya kutenda yote mimi mwenyewe. Moyo wa mamake na Masumbuko uliruka kweli kweli, ukapaparika na kutulia ukiwa na mapigo ya ajabu. Unasema kwamba Ana amefariki?
Aliuliza vile mamake na Masumbuko kwenye simu ile, lakini hakukuwa na uhai wa simu. Mwenzake mamake na Ana alikuwa amekata simu ile muda mrefu tu. Majira ya saa 10 za jioni, mara baada ya shughuli zote kufanyika sasa, watu walikuwa tayari kabisa kuelekea makaburini. Walikuwa wanasikiliza sala ya mwisho ambayo ilikuwa inasomwa na kiongozi wa kanisa ambalo alikuwa na swali ili kusudi apelekwe kwenye maisha yake ya milele. Mama Ana ambaye alikuwa kwenye mavazi ya msiba alikuwa amemwagamia tu mamake na Masumbuko na huko alikuwa anamnong'oneza, sintokuwa na nguvu tena mara baada ya hapa. Mara baada ya hapa sintokuwa na uhai tena, tafadhali nakuomba ushike hii. Mama yake na Masumbuko alipokea kile ambacho alikuwa anapewa na shoga yake Mama Ana. Alikitazama kwa kificho, ilikuwa ni pete aliyokuwa amepewa. Hii itakuwa ni ya kazi gani sasa hii? Aliuliza vile mama yake na Masumbuko mara baada ya kutazama kushoto kwake na kulia kwake pia. Mpatie Masumbuko. Masumbuko? Aliuliza vile mama yake na Masumbuko kwa uoga mkubwa kweli kweli. Ndio hii pete Ana ndio aliyovalishwa na Zaki. Alimweleza kila kitu kama ambavyo alikuwa ameelezwa pia. Sasa iko hapa kwa ajili ya kuangamiza ushetani wote ulioziandama familia zetu. Sasa ni kwa nini Ana aliamua kujitoa mhanga namna hii? Aliamua kukuachia wewe pete ambayo alipewa na Zaki ili waje sasa? Alizungumza vile mamake na Masumbuko. Mama Masumbuko, hatuwezi kabisa kurejesha muda nyuma. Harakisha kumpatia pete Masumbuko na umweleze kama nilivyokueleza mimi. Mwambie afanye hivyo ili kusudi kuokoa maisha yetu sote kwa ujumla pia. Ahakikishe jambo hilo analifanya kwa siri sana. Aizike hiyo pete pembeni ya sanduku la Ana kwenye kaburi. Alizungumza vile mama Ana. Ni kwa nini sasa Ana mimi nawe hatujui kabisa mama Masumbuko. Kile ambacho naweza kukwambia kwa sasa ni kwamba maneno haya niliyokueleza mimi Ana aliyasema siku 3 kabla ya kifo chake. Alihitimisha mamake na Ana na kisha kukaa kitako na kisha alibadilisha wegamo na kumwegemea mama Maua. Alifanya vile pia na huku alikuwa analia hasa pale ambapo alipomsikia mwongoza msiba akiwa anazungumza. Hadi hapa Ana amekufa kweli? Na hili ni somo kwetu sote kuwa hakuna nafsi itakayoweza kupigania mauti yake. Sio kwamba alikuwa amefanya vile kwa kuwa alikuwa amechoka kulilalia bega la mamake na Masumbuko, lakini alifanya vile ili kusudi kumpatia mamake na Masumbuko kutekeleza kile ambacho alikuwa amemwagiza. Maneno mengi sana yalizungumzwa pale makaburini. Hayakuwa ni mageni sana, zaidi yalikuwa ni makumbusho tu machache, na kisha zikafuata nyimbo maalum za mapambio ambazo hizi zilikuwa zinakwenda kukamilisha maisha ya Ana hapa duniani. Ana mwenyewe ambaye bado alikuwa ni nafsi, alikuwa anashuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Aliweza kumshuhudia pia mamake na Maua ndio alikuwa na ufariji wale wazazi wawili waliotokea kumpenda hapa duniani kwa dhati kabisa. Alimshuhudia Maua alikuwa kwenye sura ya huzuni kweli kweli na majonzi mazito. Lakini pia Ana alimshuhudia Masumbuko ambaye alikuwa mpenzi wake. Alimshuhudia katika zile hatua za mwisho akiwa anaokota udongo mbichi na kisha kuchanganya na ile pete kwa kificho sana. Hapa Ana sasa alitabasamu tu katika nafsi yake. Alifinyanga ile pete ikawa mfano wa goroli. Alikuwa ameifumba kwenye kiganja chake. Ulipofika ule wasaa sasa wa ndugu pamoja na jamaa kutia kiasi kidogo cha mchanga kaburini kama ilivyo kawaida, Masumbuko alishota udongo uliokuwa ndani ya chepe akawa sasa umeufumbata kidogo ule udongo sambamba na ile pete kwenye mkono wake, na kisha akawa wa mwisho kabisa kutia kaburini. Alihakikisha ile goroli ya udongo alikuwa anaiona ilipokuwa imeangukia, na kisha alikuwa ndio mtu wa kwanza kabisa kuchota udongo kwa chepe na kuifukia ile pete, na huku alikuwa analia kwa uchungu kweli kweli. Bwana Masumbuko alikuwa anajua kabisa kwamba ule ndio ulikuwa ni mwisho kabisa wa Ana, na alikuwa hawezi kabisa kumuona tena katika maisha yake. Kilio cha uchungu kilimzidia kabisa Masumbuko na akashindwa kuendelea na hilo zoezi la kufukia kaburi. Watu walimpokea ile chepe na shughuli ya kufukia mwili wa Ana iliendelea. Wakati mazishi ya Ana yanakamilika sasa, sintofahamu ikaibuka pale pale mara baada ya mama Ana kudondoka ghafla alipokuwa amekwenda kuwasha mshumaa. Haraka aliondolewa pale na kisha kuwaishwa hospitali. Hakufika kabisa hata hospitali. Akawa amefia kabisa njiani mamake na Ana. Rasmi kabisa ufalme wa nguvu za ajabu wa ukoo ule wa Dazari ukawa umeteketea. Jumba lile la hoteli la ajabu kule katikati ya msitu mkubwa wa Pande liliwaka moto lote, na huku sauti za watu walioomba msaada zilikuwa zinasikika. Hatimaye kimya kikubwa kikakita katika eneo hilo, Na punde eneo hilo lote likapotea kabisa, na msitu ule wote mkubwa wa pande ukaonekana unawaka moto, na baadaye kikamea kijani kibichi kizuri kwa namna ya kupendeza kabisa. Wanasema kwamba asiyejua na akashindwa kujishughulisha kujua hawezi kujua abadani. Mwanajeshi anayekufa vitani kwa ajili ya kuokoa wenzake na kifo, huyo ndio shujaa. Tumeweza kuona kwamba Ana kumbe alikuwa anajua kabisa kwamba alikuwa anaanzisha mahusiano na Zaki ili kusudi kulipa kisasi kwa familia yake na ndugu zake wengi, na alikuwa amefanikiwa kulipa kisasi kwa kujitoa muhanga mwenyewe. Na hapa ndio tunafika mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Siku Tatu Kabla ya Kifo Chake. Ana amekuwa ni shujaa kwa kujitoa muhanga kuanzisha mahusiano na Zaki ili tu kwa ajili ya kuteketeza ukoo ule wa Dazari usiendelee kuwaua hawa ndugu zake. Tukutane katika simulizi zijazo, na mimi naitwa Felix.